Bao moja milioni 5 na leo mnaondoka na milioni 15.
Yaani kweli ni furaha zaidi kwa sababu milioni 15 mechi ya kwanza, wakija mjini hapo tunachukua milioni 20, kwa hiyo tunakuwa tuna 35.
Okay.
Kwa hiyo Yani hapa si nimepata milioni 15.
Maana yake hapa mnakuja kufunga tano.
Hapo tunachukua milioni 20. Magoli goli nne.
Goli nne. Kwa lazima wakae nne hapa.
Hapa nne, hapa nne, hapa nne. Yaani hapa nne, hamna kupapasa macho.
Sekeri, baada ya kikosi kutoka, watu wengi walianza kusema kocha anafanya mzaha kulingana na kikosi kilivyotoka. Wewe ulitarajia kama kocha anaweza kapanga kikosi cha namna hii kimataifa?
Kikweli mpira unajua sisi washabiki sisi tunaangalia kwamba kocha wetu ametuandalia nini. Na ndio maana kuna kikosi cha dabi walipomwona Andabwile watu wakashika vichwa. Wakasema nini kinatokea? Lakini alifanya Andabwile kile ambacho aliwazuia wale wachezaji ambao, yani Andabwile si ambao tumemsajili kwenye msimu uliopita, akawazuia wachezaji wapya wa timu pinzani. Na leo mmemwona Andabwile amefanya anachokiweza, lakini mwisho wa siku akamwambia ngoja, sio kuzuia tu, ngoja nifunge na goli.
Lile shuti lile.
Hilo shuti mimi nadhani kuna mashindano haya sasa hivi halitaki kutokea tena. Yani hiyo ndo goli bora la msimu. Mpaka sasa.
Linaitwaje kwa kitaalamu shuti lile?
Ile ni wanasema kwamba unajua wataalamu wa mpira wanasema bwana ile goli alifungwi kirahisi rahisi na mchezaji yote yote. Sawa? Na halijionekana kuna misimu hii ya karibuni. Alikuwa anafunga Robert Carlos. Umeona? Akiwa kwenye UEFA huko. Lakini leo unafungwa na Azizi Andabwile akiwa kwenye kombe la CAF. Kwa hiyo kikweli ni vitu ambavyo havionekani mara kwa mara. Yeah.